لنا هدايا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح.
Mimi ni Mheshimiwa Kassim Sawa Tandaza, mbunge wa Matuga, na saa hizi niko hapa kwa kijiji inaitwa Shauri Moyo, sehemu ya Majimboni. Ni jambo kusema kweli, nilipata habari za kunishtua kama mbunge wa Matuga kwamba katika eneo langu bunge la Matuga bado kuna watoto ambao hawajaenda shule, na ni watoto ambao wamefanya vizuri kimasomo lakini hawaja kuenda shule, na ndio maana nikaweza kupiga simu eneo hili na wawakilishi wangu pamoja na wenzetu wa county government, nikampigia ward admin ambaye pia leo tuko naye hapa, ndio akanielezea kwamba ni ukweli hawa watoto wako hapa, lakini niseme kwa sababu ya hali yao ya ukiuchumi na kutofahamu hawakuwa wamechukua hatua yoyote ya kutafuta usaidizi. Na ofisi hapa karibu hapa Shimba Hills ambao sio mbali sana na hapa, hata mtu akitaka kutembea anaweza kutembea, lakini nilipompigia watu wangu wa ofisini wakasema wao hawana habari, kwa hivyo hata hawajaomba basari. Katika mfumo wangu wa basari najua kulikuwa na wale kwamba mpaka mtu awe na admission alafu ndio aweze kupata basari, lakini mimi nilibadilisha nikasema kwa sababu kuna wengine najua hawana cha kuanzia, basi tutawapatia basari siku ile ile ambayo ataenda shule, tutamkabidhi mtu wetu aende na wao, ili akipata ile admission ndio aweze kujaza, lakini basari iwe imepatikana. Lakini hawa wakawa hawajafanya taratibu zozote, hawana chochote, hawajaenda ofisi yoyote, isipokuwa kidogo wenzangu wa kaunti ndio ambao walikuwa wanafahamu, lakini nao watu wa kaunti wakawa na hilo tatizo la kwamba sasa lazima aweze kupata hiyo admission. Lakini mbali na admission, kama unavyoona, hii ni familia ambayo kusema kweli haijiwezi. Nina huyu msichana hapa na huyo mvulana ambaye ametoka, lakini kama unavyoona mazingira yenyewe, hata wangepata hiyo basari aidha ni kwa county ama ni kwa CDF, bado hawangeweza kuenda shule, na wote waliweza kufanya vizuri. Mmoja ni Shimo la Tewa ambayo ni boarding high school, na mwingine naye alikuwa ni Kaya Tiwi ambayo pia nayo ni boarding, ijapokuwa natarajia kumpeleka Kwale Girls kwa sababu ya na imani atakuwa karibu na ofisini na ni msichana pale, endapo kutakuwa na matatizo ya dharura anaweza kusaidika. Kwa hivyo nimechukua hatua ya kuhakikisha kwamba Jumatatu tukiajaliwa wote nitawapeleka shule, nitaweza kuwagharamia kwa mfuko wangu kidogo kile niko nacho, kuona kwamba naweza kuwanunulia vyombo vyote ambavyo vinahitajika kwenda shule. Na baada ya hapo sasa ni mpango wa basari ambapo wa kaunti yuko hapa atajizungumzia mwenyewe, nao pia wameahidi kuwapatia basari. Lakini la msingi ni kwamba nimetoa hii kauli katika eneo langu bunge la Matuga, na ikiwa uwezekano uwapo hata zaidi, tusiwache watoto wetu majumbani, na ndio maana nimechukua hatua hii mimi mwenyewe binafsi kuja kufika eneo hili na kule kwingine ambako sitafika, ikiwa kupitia hizi habari wengine watazipata, basi waje ofisini. Aidha kama ni maeneo ya Kwale tuna ofisi pale Kwale, kama ni maeneo ya Mkongani wadi nina ofisi ya Nyanjani kule Kizibe, wafike pale. Ikiwa ni maeneo ya Shimba Hills tuna ofisi pale Shimba Hills, wafike pale. Na ikiwa ni maeneo ya Tiwi na Ng'ombeni tuna ofisi pale Kombani, mbali na ile head office iliyoko pale. Kwa hivyo wazazi, ama endapo mtu hana wazazi, basi majirani, ningewaomba muweze kuwasaidia watoto kama hawa, kwa sababu niko tayari kuona kwamba wanaweza kunufaika na masomo na hatimaye maisha yao yaweze kuboreka.
Mimi naitwa Jennifer Mtuku, mimi ni mtawala katika wadi hii, nafanya kazi na gatuzi la Kwale linaloongozwa na mstahiki gavana wetu Mama Fatuma Achani. Hii ni mara yangu ya pili kuja katika hii familia. Niliwatembelea kwa mara ya kwanza na tukazungumza mambo kidogo. Sisi kama gatuzi tunatoa ufadhili wa watoto walio katika shule za kitaifa na tunatoa basari kwa wale walio katika shule za kawaida. Na hii ni ahadi ambayo tulitoa mahali hapa kwamba watakapopata vile vifaa vinavyohitajika kwenda katika shule za bweni, serikali ya gatuzi la Kwale itampatia scholarship, full scholarship kwa mtoto aliyeitwa Shimo la Tewa, na pia itakuwa ya usaidizi mkuu kukulipia karo kwa mtoto aliyeitwa Kaya Tiwi ambaye Mheshimiwa Tandaza ameahidi kumpeleka Kwale Girls. Kwa hivyo nina furaha na ninapenda niweze kumshukuru mheshimiwa wetu Wa eneo bunge hili la Matuga kwa kujitokeza na kusimama na hii familia, kuwatafutia vifaa vyote ambavyo vitahitajika kwenda katika shule zao za mabweni. Na sisi kama serikali ya county government tunaahidi kwamba aliyeitwa shule ya Shimo la Tewa fees iko atalipiwa 100%, na pia huyu mtoto ambaye ameahidiwa kupelekwa Kwale Girls tunamshika mkono tuweze kufanikisha ndoto za hawa watoto wote wawili.
Nasema na asante sana Mzee Tandaza amekuja na Mungu analala peke yake, halali na mtu. Kwa hivyo tunashukuru sana, hiyo kazi zidi kuendelea na ongezewe miaka, hata ikifika wakati mwingine awe yeye tena.
Kwa kweli tuna furaha sana mimi na pacha wangu kwa kutembelewa siku ya leo. Naahidi ya kwamba tukienda shule tutafanya bidii ili kuweza kutimiza ndoto zetu. Asanteni.